Moja baada ya kuona wanapata 1000 moja. Umeona? Kwa ndio hivyo, ndio maana uongozi ndio pale unawaambia anashusha abiria wao.
Tulisitisha huduma kutoka jana hadi leo, tumesitisha huduma. Tulijua serikali itakaa na sisi kuona kulingana na hali ya uchumi wa saizi nini tufanye kwa muda, kipindi serikali ikisubiria kututangazia bei mbadala. Lakini matokeo yake viongozi wa serikali tunaowategemea ambao wanasimamia sisi wananchi wote pamoja na sisi madereva tuko chini yao, wanajitokeza na kutuita sisi wahuni. Yaani tumeaminiwa na serikali, tumepewa leseni hizi, tuna leseni, tunafanya kazi kwa sheria na sio kwa kukurupuka. Tunaitwa wahuni. Yaani wanashinda kutufuata, bwana nyinyi kero yenu ni nini, hasa kilio chenu ni nini? Lakini wanajitokeza badala ya kuongea na sisi tukafika mwafaka au wakatupa hata ushauri, bwana nyinyi msifanye hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kwa sababu wao tunaamini wao wameaminiwa. Mtu ameaminiwa na kiongozi namba moja Tanzania aje kutusimamia sisi ambao atuonyeshe utaratibu mzuri, lakini yule mtu anajitokeza, hatuiti sisi, hataki mwafaka na sisi, anasema nyinyi ni wahuni. Yaani sisi ni wahuni, wahuni kama wahuni wengine. Sasa sisi kauli ya wahuni, hiyo kauli kama madereva, na mimi ndo msemaji wao, hiyo kauli tumeona kauli ni mbovu na imetukera kama si madereva. Yeye itakiwa atafute na sisi tufike mwafaka, kwa sababu hajawatatulia wananchi changamoto yao. Yeye kama kiongozi mkubwa, wananchi hawajapata kero yao ya kulipa 1000, bado wananchi wanalipa 1000 tena kwa mateso, na kuna sehemu zingine usafiri wananchi hawapati kabisa. Yeye kama kiongozi mkubwa angetatua kero ya kusema bwana, wananchi wa Ianda wanapata usafiri wa wapi, au wanalipa 500 500 hiyo. Sisi ndio angetoka kwenye kundi la wahuni kusema mnataka hela kubwa, kuna gari hizi zinabeba jerojero ile ile, lakini hajaleta alternative way, isipokuwa ametoka hadharani na kututukana, kumta mtu muuni ambaye ameaminiwa. Ile leseni inalipa hela na nimesoma mimi, nina taaluma ya udereva. Udereva huu mimi sijaukuta nyumbani wala nani, sijatoka tu, nimeamka nimepewa hiki chombo kwa sababu nina elimu na nimesomea taaluma hii.
Kwa namna moja au nyingine haitulipi. Sisi tuna familia, ni watu ambao tunaendesha familia yetu kupitia hii kazi ya barabarani. Hatuwezi tukasema leo hii tuingie barabarani, tukaingiza barabarani, mwisho wa siku tunaweza tukakosa hata ajira. Unaingia barabarani unapeleka 18,000 kwa siku, wakati mwenye gari anataka shilingi 60,000. Mwisho wa siku mwenye gari anaona kama haimlipi, anasema nipaki gari pembeni. Mwisho wa siku tunakosa ajira.
Ombi letu kwa serikali liongee tu na madereva, wafike tu makubaliano kwamba ni shilingi 800, shilingi 700. Sawa, sisi abiria tutapanda tu kwa sababu tunajua mfumuko wa bei saa hizi wa mafuta yako juu. Bajaji sio usafiri wa kusema kutembea kilomita 50. Bajaji inatoka Tunduma zinaelekea Vwawa kilomita karibia 35. Bajaji zinaenda.
Kwa sababu serikali inajua utaratibu kwamba kutoka maili kadhaa ni inakuwa nauli shilingi kadhaa, na kwa eneo la Tunduma kuna maili zinazohesabika kwamba kulingana na bei za mafuta zilizopanda lazima asilimia fulani ipande, lakini sio ile 1000, pengine ingekuwa 700 au 600, sio mbaya sana, lakini 1000 imekuwa juu zaidi. Tuna changamoto kali, tunaomba wakae haraka wale wamiliki wa vyombo vya usafiri pamoja na madereva na serikali wakae ili watuletee maamuzi haraka. Sisi madereva kama wanakubaliana kwamba itakuwa 1000, raia wa kawaida hawezi kubisha kwa sababu makubaliano yamefanyika. Lakini sisi tunachojua kwamba serikali lazima iangalie maili hadi maili kwamba hapa nauli ni shilingi ngapi.
Sababu changamoto tunazokutana nazo za usafiri ni kama kupanda bajaji, usafiri ambao sasa kutoka kwenye ile 1000 wanatuchaji mpaka shilingi 1500 ukihitaji ufike stendi kuu. Ukitaka uchajiwe shilingi 1000 kwenye bajaji, ina maana wakuache kituo kimoja kinaitwa Kilimanjaro. Kwa hiyo tayari changamoto inaongezeka. Hiyo ndo changamoto zaidi kwa sisi abiria. Usalama kuhusu bajaji ni mdogo kwa sababu ukiangalia barabara hii iko bize, nadhani ndo kuna malori yanayovuka kwenda Kongo, yanaenda Zambia. Kwa hiyo sasa kuna miteremko mingi, usalama wa bajaji ni mdogo mno, kwa sababu hata kwenye bajaji wao wanabeba ni mtu zaidi ya watano, yaani wanabeba abiria watano, wanne.
Ili iwalipe, kwa sababu bajaji inatakiwa ibebe watu watatu, lakini kulingana na changamoto hii tunalazimika kupanda kwa sababu tunakuwa na bize za kwenda makazini. Na kitu kingine kinachotusumbua zaidi ni kuhusiana na watoto wetu wa shule wanaosoma. Tushazoea tunawapatia shilingi 200, lakini wakija kwenye bajaji changamoto ndio hivyo, wanadaiwa walipe shilingi 1000. Sasa mimi ningeiomba serikali ijitahidi kufanya hili mapema, kwa sababu watoto pia wanafunzi wanapata tabu. Alafu kitu kingine, kusitishwa kwa huduma za daladala, tukumbuke kwamba kuna mapato yanafeli kuingia katika serikali, hususan katika jambo la ushuru.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.